Jina naitwa Saidi Muktari Muhammad kutoka Kilwa Kisiwani. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wa leo salama usalimini bila kuwa na injury yoyote, bila kuwa na shida yoyote. Ni siri yoyote ile, tunapenda kwanza siri yoyote ni makocha wetu. Kupenda, tunashukuru sana makocha wetu. Walipenda kututuliza, kutupunguza jazba na kututoa tempa ya kimchezo. Japokuwa ni mistake kidogo ya mwamuzi, lakini hatupendi kuizungumzia sana sababu iliyopita imeshapita. Lakini kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutoka kupata ubingwa leo huu, na kutokana tulivyotoka kwa tulikuwa na changamoto aina mbalimbali, na kama leo kuna wachezaji wetu muhimu hatujapata, lakini naamini Mwenyezi Mungu atusimamia tuweza kucheza mpira salama usalimini na kupata kuchukua utaji ili tuliochukua kama leo. Shinda kwenye mikwaju ya penalty kwa goli penalty 4-3, wenzetu wamepata 3, sisi tumepata goli mikwaju 4.
Mwalami Stinye. Mpira ni una matokeo matatu na sisi tumekubali, walikuwa vizuri, wamejipanga wenzetu. Kutokana na matokeo ya leo hatuna budi kushukuru tulichopata. Mshindi wa pili naye mshindi. Ni yani tuseme kikubwa ni kile kile umakini tu. Umakini wenzetu walikuwa makini tofauti na sisi, kwa sababu sisi tulivyo arrange ilikuwa vizuri kwenye upigaji wetu wa penalti, ila ndo mambo ya mpira hatuwezi kusema nani alikuwa nani atakayeanze nani asianze, ila ni yote tuseme yote, tumshukuru Mungu kwa hiki tulichopata.
Vizuri, ila ndio hivyo, Kisiwani wamepata matokeo. Binafsi sisi tumesuzika, mashabiki wa Kisiwani tumeona, japokuwa walipendelewa, lakini ndio hivyo, matokeo ya mpira ndio hivyo, mpira umeisha kwa penalti. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama.
Haya mashindano yanaomba yaendelee kwa muda wote na wakati wote. Watu wa Kilwa, sisi watu wa Kilwa tumewekwa nyuma kimaendeleo wala
Mnamo tarehe 17 ya mwezi wa 7, UVCCM kata kwa kushirikiana na UVCCM wilaya tuliamua tuandae mashindano ambayo kimsingi mashindano yetu yalikuwa yanahusisha timu 12. Tulichukua matawi yetu ya kata zetu hii ya Masoko, ambayo kimsingi katika hatua zote hizo mashindano yamekwenda na hatimaye leo tumefika fainali. Tulisema tufanye hivi kwa sababu sisi kama Umoja wa Vijana tunao jukumu la kuwaunganisha Umoja wa Vijana. Na wewe ndugu mtangazaji na washabiki waliokuwepo hapa watakuwa mashahidi. Vijana wamekuwa wa kutosha, vibe ni kubwa, na hii ndiyo furaha yetu sisi kama wana CCM na sisi kama viongozi wa Umoja wa Vijana, kwa sababu tuliahidi kuwatumikia hawa vijana. Lakini kama hiyo haitoshi, mwakani tunaelekea kwenye mwaka wa uchaguzi. Tulidhani iko haja ya kufanya hivi, mosi kuwaunganisha vijana, lakini pia tutumie platform hii kuwaambia vijana kwamba sasa ule wakati wa kubeba mabegi na kubeba mizigo umekwisha. Kipenga kitakapopulizwa basi na wenyewe waende wakagombee nafasi hizo, kwa sababu tunaamini uwezo wanao maarifa ya kutosha ya wao kuwa viongozi.
Vizuri sana kwa sababu mwitikio wa vijana ni mwingi kama unavyoona, hamasa ni ya kutosha, vijana ni wa kutosha. Kwa kweli nimejisikia faraja sana, na lengo ambalo nimelipanga kwa kweli nahisi limetimia kwa 100%. Zawadi ambazo zimekabidhiwa, mshindi wa kwanza alipata jezi pia moja pamoja na mpira mmoja, mshindi wa pili kwa mpira wa miguu, mshindi wa pili alipata jezi na mshindi wa tatu alipata mpira mmoja. Lakini pia mpira wa rede, mshindi wa kwanza alipata jezi pia moja. Mshindi wa pili hatukuweza kuandaa zawadi yake. Nafikiri tutaboresha kipindi kijacho.
Okay.
Uandaaji wa matamasha mengine na imejipanga vizuri. Sasa ninataka niandae shule zetu za sekondari ziweze kushiriki, kwa sababu nao pia wako ndani ya kata ya Masoko, na mimi pia ndiyo katibu wao wa vijana wa kata ya Masoko. Kwa hiyo lazima na wao wapate hiyo fursa ya kushiriki mashindano kama haya, wajisikie kuwa wana katibu mwanadada, katibu mpambanaji, katibu nisio na mambo mengi.
We ni mwanamke, nini siri ilikupa hiyo? Ulipata siri, ujasiri wapi wa kupambana hadi kufanya jambo kama kubwa na ambayo ilikusanyisha umati wa watu? Siri ilikuwa wapi?
Kiukweli sina siri. Mimi bwana niko pale pale aliposimamia mama 50% kwa 50. Dr. Samia Suluhu Hassan amesema ni 50% kwa 50. Kwa hiyo na mimi nimesimamia hiyo kauli, na ndio maana mpaka sasa unaniona niko imara, nimeweza kufanikisha hili jambo, na sisi wanawake tunaweza. Na langu la mwisho, napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa Kilwa Kusini, Mheshimiwa Ali Kasinge kwa kuniwezesha mpaka kufika hapa, lakini pia namshukuru mjumbe wa kamati ya siasa Ahmad Bongi, pia nimethamini mchango wake kwa kajitoa kwa hali na mali. Pia Washukuru madiwani wetu hawa wawili, kwa maana diwani wa kata ya Masoko pamoja na diwani wa viti maalumu tarafa ya Pwani, Mama Mpulu.